Hapo ulipo mshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake juu ya mambo yote unayoyajua. Shukuru kwa ajili ya ulinzi, uponyaji, uchumi, watoto wako, familia yako, ndoa yako, kazi yako, biashara yako, masomo yako, elimu ya watoto wako. Shukuru kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kunitendea mambo mema mwaka mzima. Tumepitishwa kwenye magumu, lakini bado Mungu ameweza kutuvusha. Amen. Mwambie Mungu pale ambapo hukwenda vizuri kwenye maeneo yote katika ukamilifu mbele za Mungu. Mwambie Mungu, naomba rehema, uniondolee uchakavu. Kuna hali ya uchakavu kwenye mwili kwa sababu ya mambo ambayo uliyaishi. Mwambie Mungu, nakushukuru, naomba unipe rehema yako, unisamehe pale ambapo mimi mwenyewe nilienda kinyume na mapenzi yako, sikutimiza, sikwenda kwa utimilifu. Mwambie Mungu, maana ni vizuri kujiondoa kwenye lawama mbele za Mungu kwa sababu yale ambayo tuliyakosa. Omba, omba, omba. Mwambie akuondolee uchakavu wa mambo mabaya ambayo yalisababisha uchakae. Chakaza uchumi wako. Kuna wakati mwingine labda ukufanya kwa haki, ukumpa Mungu haki yake, ukufanya adili mbele za Mungu. Wizi wa sadaka, wizi wa ngawira, wizi wa zaka na kadhalika. Mwambie Mungu, kwa kweli sikwenda katika njia ya haki. Amen. Maombi, ombi la tatu, tuombee mwaka wa 2023 ukae mwaka wa kutoboa, kupenya, kibali kikubwa kwa kila mwanadamu anayeishi chini ya jua katika taifa letu la Tanzania. Tuombee mwaka huo ambao tunaenda kupokea muda mchache ujao. Lakini tusome kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 9. Kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuambia, mimi sikuwatuma. Kuna maneno ya uongo ambayo nimeyasikia manabii fulani wakitabiri juu ya nchi yetu na mambo yatakayotokea. Mungu hajawatuma. Kwa hiyo tuombee mwaka huo ambao uko mbele yetu, yale ambayo Mungu hajawatuma manabii kusema yasitimie. Maana shetani anaweza akatumia vinywa vyao, kumbe anataka kupitisha mkakati wake kwa ajili ya kuliangamiza taifa na kulifanya kanisa la Mungu liwe dhaifu. Hebu ombea mwaka 2023 uwe mwaka wa kutoboa kweli na kupenya kweli, tukiwa na nguvu za Mungu ndani yetu. Omba, omba. Asante Mungu kwa ajili ya mwaka wa 2023.
Ukawe mwaka wa baraka sana, mwaka wenye kibali kwetu na kwa kila kiumbe kinachoishi katika taifa la Tanzania, katika nchi hii, kuanzia viongozi wa kiimani, viongozi wa serikali, wa kisiasa, kila kiumbe kinachoishi chini ya jua Tanzania kikapate kibali mbele za Mungu. Na mwaka huu usiwe mambo mabaya. Ni kweli kuna mambo magumu yanaweza kuja, lakini tunaombea mambo hayo ambayo adui aliyakusudia yaweze kuipiga nchi yasifanikiwe. Amen. Ombea maisha yako, Mungu akutangulie mwenyewe katika kila eneo na hatua zote utakazozipiga za mafanikio na maendeleo. Omba Mungu akutangulie kwenye maisha yako katika kila eneo la hatua utakazozipiga kwa ajili ya maendeleo na mafanikio. Ombea hatua zako, ombea mafanikio yako, ombea maendeleo yako, ombea Mungu akutangulie, akufanikishe katika kila hatua atakayo kuwezesha kuitembea. Haleluya. Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Mwaka huo Mungu aliyokutengenezea wa kutoboa na kupenya, atatangulia malaika aende mbele yako akufikishe mahali alipokutengenezea. Ndio maana ameamua akutangulie. Mungu atatuma malaika wakutangulie, wakupeleke mahali alipokutengenezea pazuri. Huo mwaka nimesema ni mwaka wa watu wenye nguvu, ambao wana nidhamu, ni hodari, majasiri, sio wavivu, bali wamejaa bidii ya Mungu ndani yao. Hao ndio watakuwa na mali mengi, hao ndio watamiliki vitu vingi, hao ndio watapata urithi mwingi, hao ndio watasikika juu ya nchi na sauti zao hazitanyamaza. Omba ulinzi wa kimungu ukawe juu yako mwaka mzima, familia yako, watoto wako, gari lako, baisikeli yako, bodaboda yako. Mungu aweke ulinzi mwaka mzima. Ukipanda chombo cha moto ufike kule unakotaka kwenda. Huwa nawaambia hivi, mimi huwa naamini kufika na kurudi nikiwa mzima. Na wewe uamini hivyo, utaenda, utafika, utarudi ukiwa mzima. Omba Mungu akupe fadhili, ulinzi wa Mungu ukawe juu yako. Omba pia wema wa Mungu na fadhili zake za Bwana zikawe juu yako kwa kiwango cha kupita kawaida kwenye maisha yako. Sema mwaka huo 2023, mwaka ambao Mungu atanilinda njiani, atalinda familia yangu, atalinda watoto wangu, atalinda nitokapo na niingiapo. Wema wake na fadhili zake hazitanipungukia.
Uaminifu wake utakuwa mkubwa sana kwangu. Mwaka mzima sitalazwa hospitali. Mwaka mzima sitaugua maradhi yoyote, wala familia yangu haitapoteza fedha kwa ajili ya magonjwa. Bwana, unisikie ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, maana nimeomba hayo na kuamini. Amen. Mwambie Mungu akuinue na kukuweka kwenye viwango vya hali ya juu kupita kawaida, na pia aweze kuinua vipawa vyake na karama zake ndani yako mwaka mzima. Mwambie hivyo, Bwana, naomba Mungu niinue kwenye viwango kupita kawaida, uniinue katika vipawa, karama zilizoko ndani yangu kupita kawaida, matendo makuu, matendo ya miujiza, matendo ya ajabu, ishara kubwa zikaonekane kwenye maisha yangu, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mambo yangu yote, mahusiano, kazini, nyumbani, marafiki, ndugu, wasione ishara na maajabu kupitia mkono wangu, kupitia kinywa changu. Chochote nitakachokinena kikatendeke, kikatimie kwa jina la Yesu. Niwe na mvuto mkubwa sana kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maisha yangu. Chochote nitakachotia mkono na kila mahali ambako miguu yangu itasimama, mvuto wa hali ya juu kupita kawaida. Mwambie Mungu aweze kuachilia upako usiokuwa wa kawaida. Mwambie mwaka huu wa 2023 Bwana achilia upako usiokuwa wa kawaida, upako wa viwango vya juu, upako wa Alfa, upako wa Omega, upako wa kuachilia kwa jina la Yesu. Upako, chochote nitakachotia mkono, upako utembee, wafu wafufuke, wagonjwa wapone, wakoma watakasike, wenye dhambi waokoke, maneno yangu yaguse, mioyo yao ikaugue, mioyo yao ikahukumiwe, kila mmoja akimbilie kwa Yesu na ndimi zao zikakiri jina la Yesu. Omba uongozi wa Mungu kwenye maisha yako katika maeneo yote uwe juu yako. Mwambie Bwana, naomba uongozi wa Mungu au wa kimungu uwe juu yangu. Mwambie hivyo Mungu, naomba uongozi wako. Bwana Yesu, jioni ya leo ninakusihi uongozi wa kimungu upate kuwa juu yangu katika maeneo yote ya maisha yangu mwaka mzima. Uongozi wako uniangazie, uniongoze, na nuru ya uso wako ikaniangazie, ili nisipite gizani, wala nisije nikaona mawenge wala maruerue, bali niweze kusimama kwenye imani hii ambayo Bwana ulinipa, hii Bwana ambayo nimeipokea katika jina la Yesu. Na katika kitabu cha Isaya 56, 58 mstari wa 11 anasema hivi: naye Bwana atakuongoza daima, ataithibitisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Hilo ni neno la kinabii kwa ajili yako. Uwepo wa Mungu ukiwa juu yako. Uwepo wa Mungu ukiwa juu yako. Sasa twende tukaombe maombi ya vita. Mko tayari?
Mko tayari? Maana tumeshaomba rehema. Tumeshaomba rehema. Nimesema ama zao ama za shetani. Tumechoka kuonewa. Nani anapenda kuonewa? Nani anapenda kuibiwa ibiwa? Nani anapenda kudhulumiwa dhulumiwa? Nani? Yuko mtu anapenda? Hata mwizi haruhusiwi kukaa serikalini. Hata kwenye familia yako kama kuna mtu mwizi asiwepo. Asifanyeje? Kwani kuna shida gani? Si watazaliwa wengine, kuna shida gani? Watakuja wengine. Naenda kuomba. Naenda kuomba, baadaye tutaomba wote, si ndio? Nimekwambia ni maombi ya kumali. Kwanza tumeomba maombi yetu, tumetangulia. Sasa ya hawa wabaya wanaofanana na bahari, wamechafuka, wasituchafue. Kama wamechafuka wao, waendelee kuchafuka wao, sio sisi watuchafue. Kama wameharibikiwa, waharibikiwe wao, sio sisi tuharibikiwe. Kama wamefilisika wao, wasitufilisi, wafilisike wao. Tunaanzia kuanzia mkubwa na mdogo. Yeyote yule aliyegusa kitu hapa ambacho hajapewa, ama zake ama za baba yake shetani, maana kazi yake ni mwizi, muuaji, mchinjaji, mharibifu. Sisi roho ya uharibifu hapa isiwepo. Kuanzia leo tunaposema hivi, roho ya uharibifu isishiriki humu. Mnakumbuka kipindi fulani hapa spika zilikuwa zinaungua kila siku, mnakumbuka hapa? Mnaendesha ibada, spika pu pu, kumbe kuna mnyama hapo anakaa hapo. Baada ya kutoka, umeshaona vyombo vinaungua. Sasa leo tunasema ama zao ama za baba yao shetani, tunawapiga juu, tunawapiga chini, tunawapiga juu, tunawapiga chini, tunawapiga chini, tunawapiga juu. Yeyote yule ambaye ameiba cha kwako, amekudhulumu, amekunyang'anya haki yako, amekushtaki kama walivyomshtaki Yeremia. Yeremia akasema, Baba, nataka kuona kisasi cha adui zangu leo. Na leo tukione hicho kisasi. Tunawapiga juu, tunawapiga chini. Yeyote yule aliyekuinukia wewe, kukunena vibaya, kukuchongea ili ndoa yako ife, tunampiga juu, tunampiga chini. Yeyote yule ambaye anaombea huduma hii ife, tunampiga juu, tunampiga chini. Yeyote yule aliyeombea huduma yako ya kuimba ife, praise ife, Adonai ife, kanisa life, tunampiga juu, tunampiga chini. Aliyeiba vitu vya kanisa, akafilisi kanisa, akazaa kanisa likose, ibada isifanikiwe, tunampiga juu, tunampiga chini. Kwa jina la Yesu, ama zao ama baba zake. Mwizi yeyote anayejishirikisha kuleta uharibifu humu ndani kwenye madhabahu hii, leo tunatangaza iwe mwisho wa uhai wake, wa maisha yake, ikiwezekana akajinyonge kama Yuda Iskariote, ama zake ama za baba yake. Tunampiga juu, tunampiga chini. Yeyote aliyesababisha biashara yako ife, tunampiga juu, tunampiga chini. Yeyote yule aliyekuombea mabaya, tunampiga juu, tunampiga chini. Leo aliyeloga watoto wako wasisome, wasipate kazi, tunampiga juu, tunampiga chini. Yeyote aliyeloga tumbo lako la uzao, tunampiga juu, tunampiga chini. Yeyote aliyeua mtoto wako uliyekuwa unampenda sana, akasema ngoja tuone tukose wote, tunampiga juu, tunampiga chini. Piga, piga, piga fire! Baba wa mbinguni, umeona matukano ya maadui zetu, umeona mipango, mikataba, malengo yao, mipango yao waliokaa wakapanga kwa ajili ya kuangamiza huduma hii, kwa ajili ya kuangamiza vipawa vyetu, kwa Kwa ajili ya kuangamiza ndoa zetu, kwa ajili ya kuangamiza watoto wetu, tunawapiga juu, tunawapiga chini. Baba usimame, tunataka kuona kisasi cha adui zetu, wale waliotusemea mabaya, wakatukalia vibaya, wakakaa vikao vya kutuua, vya kutupoteza, vya kutufilisi, vya kusema ngoja tukome. Wanakoma wao, tunawapiga juu, tunawapiga chini. Wapige waliokuonea. Mwambie Mungu tunawapiga juu, tunawapiga chini. Unawajua wachawi wako, unawajua wabaya wako, unawajua wanaokukalia vikao, unawajua wanaokusengenya, unawajua wanaokusema vibaya, unawajua ambao wanatamani ndoa yako ivunjike, unawajua wale ambao walifunga tumbo lako, unawajua ambao walisababisha mume wako afukuzwe kazi, unawajua waliologa mtoto wako, unawajua. Wapige juu, wapige chini. Kuanzia leo na minara yao tunaizima, na malengo yao tunayasambaratisha, na mipango yao tunaizima. Tunawapiga juu, tunawapiga chini. Leo tunavunja miguu yao, hawataweza kuwa na nguvu ya kuinuka pale walipo. Walioiba spika, walioiba maiki, walioiba magitaa, walioiba taa, walioiba vifaa vya kanisa, leo tunawapiga juu, tunawapiga chini, tunawavunja miguu. Waliokuibia nguo za ndani, walioiba uniformu yako, walioiba nguo zako, walioiba mashuka yako, tunawapiga juu, tunawapiga chini. Waliokufilisi, waliokutapeli, tunawapiga juu, tunawapiga chini. Piga, usimuonee mtu huruma. Huruma ni za Bwana. Sisi tumeambiwa, tumefundishwa mikono yetu kupigana vita. Pigana vita, pigana vita, pigana vita, ushinde. Hakuna mtu atakaye kuonea, na aliyekuonea ama zake ama za baba yake shetani, tunampiga juu, tunampiga chini. Vunja miguu yake, vunja kiuno chake, vunja matako yake, vunja, vunja mikono yake. Alazwe hospitali mwaka mzima. Ama zake ama za baba yake. Sema nimechoka kuonewa, nimechoka kuonewa. Sasa yatosha, yatosha kuishi na wezi, yatosha kuishi na waharibifu, yatosha kukaa na wachawi. Maana umesema hakuna mchawi atakaa katikati ya kundi la Bwana. Hakuna mchawi atakayeishi humu, hakuna mchawi atakayeishi humo, hakuna majini yataishi humu, hakuna mapepo yatakaa humu. Leo tunafyeka, fyeka wachawi, fyeka wezi, fyeka matapeli, fyeka wadanganyifu, fyeka weziwezi wanaotuibia, wanaotutapeli. Piga, piga matapeli, piga majambazi, piga vibaka. Yeyote anayesogelea eneo hili akutane na moto ulao. Vunja miguu, vunja miguu, vunja kiuno, piga. Roho za uharibifu humu ndani zisisimame. Madhabahu hii iheshimiwe. Nguvu za Mungu zionekane. Upako mara saba, maradufu uonekane, udhihirike. Nguvu za Mungu zidhihirike hapa nyumbani kwako. Malaika walinzi wenye panga za moto waizunguke nyumba ile, ionekane fire. Sema upanga wa Bwana uko tayari kufanya vita juu ya Tanzania. Yeyote anayetuibia rasilimali zetu, anayetuibia mali zetu, urithi wetu, hata kama ni nani, toka Arabuni, Toka Tanzania, toka Ulaya, upanga wa Bwana umfyeke. Tunawakata vipande viwili. Amen.